Kwanza kabisa nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ameweza kutujalia afya njema, tumefika hapa, tumejionea maendeleo ya mradi wetu Rwakajunju. Lakini pia nimpongeze sana na kumshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutoa kiasi cha bilioni 64 kwa ajili ya wananchi wa Karagwe. Haya ni mapenzi makubwa sana kwa Mheshimiwa Rais kwa wananchi wa Karagwe, kwa sababu mradi wa bilioni 64 ukishakamilika maana yake kwamba utaweza kuhudumia wananchi wote ambao watapitiwa na mradi huu na katika maeneo mengine. Lakini kikubwa sana mradi huu kwa upana wake, tunapoangalia bilioni 64 maana yake kwamba tunaongelea maji ya kutoka Ziwa Victoria, lakini pia tunajenga intake pale ambapo kuna takribani lita milioni 17, lakini tunakuja kwenye WTP hapa, yani water treatment plant ambayo itakuwa inaweza kutreat maji takribani lita milioni 16. Lakini sasa tunapeleka kwenye tenki letu sasa lile ambalo tumeanzia kule, nafikiri mnakumbuka, ambapo lina ujazo wa lita milioni 5. Lakini pia kazi hizi zinaungana pamoja na kulaza mabomba, kwa sababu maji hayawezi kwenda kama kwa ndege, si ndio? Ni lazima yapitishwe kwenye bomba. Kuna ulazaji wa bomba takriban kilomita 36. Lakini pia tumeona kazi ambazo zimeanza kutekelezwa vizuri. Kwa ufupi tu ni kwamba leo mimi binafsi nimeridhishwa na progress ya mradi Rwakajunju. Unaenda vizuri sana. Na kitu kingine ambacho kimenifurahisha ni kwamba miezi miwili kama sio mwezi mmoja na nusu nilivyokuja hapa nilikuta hali haikuwa nzuri kabisa. Nikatoa maelekezo wafanye kazi usiku na mchana, lakini pia nikaelekeza wahakikishe wanaongeza nguvu kazi, lakini pia nikawaelekeza mradi huu ufanyike kwa ubora unaotakiwa. Ndugu zangu, tumejionea, tumeenda kwenye lile tenki, ile ratio peke yake niliyoiona inatosha kusema kwamba hawa wamekizi vigezo vyote vya kuendelea kuwa wakandarasi ndani ya nchi yetu. Wamefanya kazi nzuri sana. Lakini kingine nimeona kazi ambayo maelekezo niliyowapatia ya kuongeza nguvu kazi, tumeona kwamba kila sehemu tumefika, tumetoka kwenye tenki tumekuja hapa, site ziko busy. Unapokuta kwamba site ziko busy, maana yake kwamba na ndipo progress inavyozidi kufanyaje kuongezeka. Kwa hiyo kwa kweli nitumie fursa hii kumpongeza sana mkandarasi huyu Afcon, amefanya kazi nzuri sana. Lakini mtaalamu mshauri WAPCOS na yeye kwa sababu yeye ndiye anakaa katikati kati ya mteja ambao ndio serikali na mkandarasi ambaye ndio huyo Afcon. Huyu WAPCOS amefanya kazi nzuri ya kusikiliza mahitaji ya mteja wake, tunataka nini. Kwa kweli nimefurahi sana. Lakini jambo jingine la msingi, wameniahidi mpaka itakapofikia Disemba mwaka huu, yani Disemba 2024, mradi huu utakuwa umefikia asilimia 55. Sasa hii ni kazi nzuri sana kwa sababu tutakuwa tuna mwaka mzima umebaki, asilimia 45 itakuwa imebaki, tuna uhakika itakuwa imekamilika mpaka kipindi cha mwisho wa mkataba. Lakini jambo jingine wamenihakikishia, kabla ya mradi kufikia asilimia 100, wananchi wataanza kupata huduma ya nini? Ya maji. Hii ni habari njema kwa Watanzania, habari njema kwa Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Karagwe, Mheshimiwa Bashungwa, Innocent Bashungwa. Lakini vile vile tunampongeza sana Bashungwa kwa kuhakikisha kwamba aliupambania sana mradi huu kwa kuomba fedha kutoka kwa Mheshimiwa Rais. Hii ni miradi ya miji 28 ambayo inaendelea kutekelezwa nchi nzima. Mradi mwingine katika kanda ya Ziwa uko pale Geita, lakini uko hapa Karagwe, lakini kuna Kasulu, lakini tunaendelea kuhakikisha kwamba tunafuatilia utekelezaji wa miradi hii ili iweze kukamilika kwa wakati. Mtakumbuka jana Mheshimiwa Waziri alikuwepo Geita pale, alitembelea miradi hii, lakini vile vile ninatoka hapa napoelekea Ngara, baadaye naenda Kasulu. Naenda Kasulu tena kuangalia miradi ya miji 28, kuangalia progress yake iko wapi. Tumejipanga kama wizara.
Tumejipanga kama wizara kuhakikisha kwamba tunamheshimisha Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye alitumia jasho kubwa kuzitafuta fedha hizi kupitia diplomasia, kupitia ushirikiano mzuri wa nchi yetu ya Tanzania na India, na hatimaye tunaona kwamba miradi hii inaenda kuwakomboa Tanzania. Miradi hii ina tija kwa sababu tunaenda kuokoa Watanzania ambao walikuwa wanatumia maji ambayo hayako salama. Maana yake kwamba walitumia gharama kubwa sana kwenda kujitibia katika mahospitali, walitumia gharama kubwa sana kwenda kuondoa changamoto ambazo zilikuwa zinajitokeza kulingana na magonjwa ya mlipuko. Lakini kikubwa sana, Mheshimiwa Rais, tunapokuja kuleta maji safi na salama yenye kiwango kinachotakiwa, lakini maji yapatikane kwa ukaribu, watu waunganishiwe majumbani kwao, watu watumie katika mambo mengine ya msingi ya kibiashara, ili uchumi wa mtu mmoja mmoja uweze kuinuka, uchumi wa taifa hili uweze kuinuka. Tunamshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan kwa maono yake makubwa haya kwa Watanzania. Tunaendelea kumshukuru sana, na sisi wizara inaongozwa na Jumaa Hamidu Aweso tutaendelea kukaza buti kuhakikisha kwamba miradi inakamilika kwa wakati. Na washukuruni sana.
Mradi huu wa miji 28 unagharimu kiasi cha bilioni 64. Vile vile unatekelezwa kwa njia ya mkandarasi ambaye ni Afcons akiwa ame joint venture na Vijeta kwa kushirikiana na mtaalamu shauri consultant ambaye ni WAPCOS Company. Kwa kushirikiana pia na ofisi ya wizara yetu ya maji chini ya waziri wetu Mheshimiwa Jumaa Aweso pamoja nawe mwenyewe naibu wetu waziri Engineer Kundo Mathew. Mradi huu utekelezaji mpaka sasa umefikia asilimia 36 na kazi ambazo zilipangwa kufanyika ni ujenzi wa chanzo cha maji chenye ukubwa wa lita milioni 17, ujenzi wa mitambo ya kutibu maji yenye uwezo wa kutibu lita milioni 16,500,000 kwa siku, ujenzi pia wa tenki letu la maji lenye ujazo wa lita milioni 5 na ulazaji wa bomba kilomita 36 kutoka katika eneo la ujenzi wa tenki. Mpaka sasa tunashukuru serikali yetu ya awamu ya sita inaongozwa na mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan katika jitihada za kumtua mama ndoo kichwani, na katika wilaya yetu ya Karagwe tulikuwa na adha kubwa ya upatikanaji wa maji. Hivyo kwa mradi huu wa miji 28 rais wetu ameweza kututua ndoo kichwani kwa asilimia kubwa, na mradi utakapokamilika wilaya yetu yote kwa ujumla haitokuwa na changamoto tena ya upatikanaji wa huduma ya maji.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.